Kubwa kubwa kubwa.
Ukiwa uko na umbwa tafadhali, ninajua kila mmoja wetu wale ambaye tuko na umbwa tunawape chakula wakiwa mbali na sisi.
Kwa hivyo ulimi uko na nguvu, ndivyo tulisikia uko na nguvu. Kwa hivyo ni vyema tujue, tuangalie na turudishe nyuma.
Ninaomba Baba wakaweze kurudiana. Ninanena Jehova ukombozi katika hiyo familia. Ninaomba ukombozi katika hiyo relationship katika jina kuu la Yesu Kristo. Inquire from ni ya maana. Hautajuta, nakwambia, hautajuta. Maana kila siku hata ukienda kwa mlima na mabonde utaambia ni wewe Mungu ulisema.
Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo, sio ingine ni restoration. Tunaendelea na restoration na naamini ya kwamba Kristo atafungua wengi na atarestore wengi siku ya leo. Basi tunaona maandiko yenye iko katika 1 Kings 3:16 to 28 na nitaguza John 10:10. Maandiko yenye tunasoma na Kikuyu ni Athamaki wa mbere 3 muhari ni 16 nginya 28, na pia nitapitia kwa Yohana 10:10 yenye hiyo nitaitanja. Nafikiri karibu kila mmoja wetu anaijua. Tunajiuliza restoration ni nini? Urejesho ni nini? Sasa hata nikiuliza mmoja wenu nafikiri sasa anaweza kunielezea kulingana na wewe pastor, restoration ni nini kulingana na kenye tumesoma so far? Nafikiri tumesoma kama miezi tatu, mwezi wa tatu, tuko mwezi wa tatu. Hata ukikosea haina shida, tunaendelea na kusoma.
Restoration is taking back an object to where it was before.
Aha, thank you Kate, thank you, thank you.
Restoration is taking somebody or something back to its original state.
Thank you. Kuna neno mna escape hapo, staki hiyo neno yenye aya Benson. Kuna neno yenye mnaruka na ndiyo ya muhimu sana. Neno moja tu. Huko kwingine mko sawa, lakini kuna moja yenye neno tu moja mnaruka. Mnaanza na bringing badala ya mwanze mahali tunastahili. What is restoration?
Restoration is taking back.
Kwani unasoma?
Hapana.
Ai, sinaona kama unaweka kitu hapo.
Hapana, sina kitu.
Haya, twende.
Restoration is taking back something.
Hebu weka simu hivi. Twende.
It is taking something or somebody or something back to his or her original state.
Haya, repeat tena.
It is taking back somebody or something to his or her original state.
Haya, hata wewe nilijua unasoma. Patia Ruben. Nilijua hata wewe umeruka hiyo jina moja. Keti akisoma ataiona tu. Hiyo jina moja unajua tunafu.
It's a process.
It is process.
A process.
Thank you. Kwanza hiyo ndio very important. It is process. Ni hatua kwa hatua. Ni ikinyokia kwa ikinyo, si kitu pa. Labda isipokuwa iwe ni neema ya Mungu, lakini ni process. Hapo ndipo ninataka tuelewe, ili usinipige unapoingojea kesho uikose, na labda kuna kwenye Jehova nataka upitie ili upokee. Kwa hivyo ni process. Usisahau hiyo jina Kiti tena na Pastor na Benson, ni process. Kwa hivyo kuna kwenye kwa utatengenezwa, utapelekwa, utaenda ndiye wewe ufike Mudhigiti. Unjue unafika tu pale town, unapelekwa Mudhigiti, unaendea hii ingine ya ACK. Mpaka unauliza singenipitia hapa. Hapana, ni process. Basi tuelewe ni process, ni karugendo, that is, ni hatua kwa hatua. Basi ni kwa nini basi Jehova ametuleta pamoja ili tujue hizi process ama tujue mengi, tujue mambo na restoration? Ni kwa sababu kama vile tunajua kwa maandiko ya Hosea 4:6 inasema ya kwamba watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kama tuseme for example wale nimeuliza, kuna kenye wali escape pale wanasema ni hiyo jambo ya ni bringing na waliruka process. Kama hivyo sasa, hiyo maarifa ndio Jehova nataka tujue leo na tuendelee na kujua, Ili tupokee restoration yetu, kwa sababu kuna shida kama hizo za watu wenye hawajui ama walisahau ama waliignore. Ndio maana Jehova ametuleta pamoja tufunzwe na hii text yenye iko katika First Kings 3:16 to 28. Naomba tusomewe pale. Ninaamini ya kwamba hadithi yenyewe itatukomboa na tutapokea urejesho wetu. Kuanzia 16 Athamaki wa mbere 3 kwambĩrĩria 16 nginya 28. Hii ni hadithi yenye nimewahi hubiri sana, lakini usifikiri ni ile unajua, maana hii ni ya wakati wa restoration.
Wafalme wa Kwanza 3:16 hadi 28. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, siyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema, sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto wake aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mamake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
Najua tunajua hii hadithi na najua ya kwamba itatukomboa siku ya leo. Nilikuwa ninakumbuka wakati nilipewa hii message, Jehova aliweka ndani yangu na nikaitafuta na haikuwa rahisi. So nikiendelea na kujitayarisha, katikati ya wiki nikaona mtu kwa ndoto wenye sitataja ni nani na sita review kabisa hiyo kitu ni nini. Nikaona akiniambia tu exchange kitu yenye alikuwa nayo, tubadilishane, that is. So mimi kabla nipe hiyo kitu, Yake iwe ni yangu. Nikaisikia harufu mbaya na nikamwambia hapana, sitaki, maana iko na harufu ya maroho ya kaburini. So but finally akachukua hiyo kitu ilikuwa ni yake. Na okay, nilikuwa already nimepewa message na nikaelewa ya kwamba tumeishi hivyo, wengi wetu tumeishi hivyo, labda tunabadilishiwa baraka zetu tukiwa tumelala, hata iwe ni mchana unaweza kubadilishiwa baraka zako. So many of us tunaishi maisha yenye sio yetu, tunafanya kazi yenye sio yetu. Yes, unaishi venye unaishi wewe si maisha yako. Kwa hivyo Mungu akanipe hii neno ili tujielewe leo, na maana tuko mwaka wa restoration, ninajua Mungu wetu ataturejesha kwa the original state, ataturejesha venye tulikuwa mwanzo, ataturudisha mahali tulikuwa, atakurudisha venye unastahili kuwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi ninapoingia kwa neno la Mungu yenye inatuongoza leo na itatufunza mengi, naomba tufunguke macho, funguka macho naomba. Maana already nimetangaza ni kujiangalia kenye labda ulikuwa nacho na hauna leo. Hata na wewe unasema at times umewahi, huwa tunajua hao watu wako na vitu za wenyewe, maana mara nyingi unasikia akisema ingekuwa ni miaka ile kani, si uko na midomo uko na miguu, ingekuwa unajaribu kukumbuka nilikuwa nafanya, this time siwezi. Why? Sasa tutaona ni kwa nini. Ingekuwa ni wakati ule gani gani. Huyu mwenye tunaamini ndiye mwenye season. He is the same today, yesterday and forever. Si ati uligonjeka hata, you are the same person, lakini ni kitu kilichukuliwa ndani ndani yako. Basi tunaona wanawake wawili, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisema mbele yake. Tunaona wanawake wenye walikuwa ni washerati. Nitumie language labda kiti, nafikiri sijakosea, they are the same. Usherati na kahaba si the same? Yeah, nimetumia yenye karibu kila mtu anaelewa. This was after Suleimani mwenyewe amepewa na Mungu wisdom, hekima, kupitia pia kwa ndoto. Alifanya kazi ya Mungu akatoa sacrifices, na pale mwisho tunasikia akiulizwa, unataka nikupe nini? Sitaki kuingia na hapo juu ili nisiwachanganye. Akasema ningependa kuwa unipe hekima. Juu ya nini? Ya cases. Alikuwa young na alikuwa amechukua usukani wa kuongoza after his father, he succeeded his father. So akaomba nini? Wisdom. Maana cases itakuwa ni mingi. Akapewa wisdom. So hivi tu alipewa wisdom, kesi ya kwanza kusikiza ilikuwa ni hii. Nasema ilikuwa ni ya kwa? Wewe soma maandiko vizuri uone. Nafikiri nimesoma vizuri mahali nimefika hapa. Nikaona ya kwamba ndio ilikuwa yake ya kwanza. So wanawake wawili walienda kwa mfalme after amepewa wisdom ya kusikiza ma cases. Wakaenda kwake wawili, walikuwa naishi nyumba moja. Kumaanisha hao wanawake walikuwa wanapendana, wamependana, that is. Walikuwa naishi nyumba moja. Na tunaona wote walikuwa washerati. But this time wakachoose kuwa na watoto. Yes. Sijui kama ni waachane na usherati ama ni wamechoka kwa sababu ya hiyo kazi, bado hatujaambiwa, lakini wakachoose kwa we, hii kazi yenye tunafanya, wacha tuwe na mtoto mwenye tunalea. Sijui kama ni kudanganywa ama ni kukubali, I don't know. Na hata kwamba angalia wanaishi nyumba moja. So tukiwa pale sasa tunaangalia, tutaanza kuangalia mambo na kuexchangewa na kuuawa na kitu kichukuliwe yako. Tunaangalia wale tunaishi na wao, wale tunakaa na wao, wale tuna kila mahali pamoja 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 pamoja. Yes. Huyo mwenye mna pamoja pamoja pamoja. Yes, tunamuona ni nani? Kwa dakika chache. Si unaona ni nani? Basi niulize kwa dakika chache, pastor, unaona ni nani? Keti, unaona ni nani? Wewe usiniambie wewe, tunasoma, si ndio? Keti, unamuona ni nani? Lumeni, unamuona?
We Ruben, naongea na wewe. We wacha rudi rudi, tuko kwa message. Huyo mwenye karibu, sio necessarily muwe mnaishi naye kwa nyumba moja, lakini pia hii inaweza kuwa applicable. So mimi ninaileta hivyo ili tuingie kwa masomo sisi zote. Hawa walikuwa watu, na tuambiwi kama ni sisters, ni washerati, both of them walikuwa wanafanya hiyo kazi ya kuuza mwili, lakini walikuwa wanauzia huo mwili wao nyumba moja, in the same house, in the same house. Ama ni mimi sielewi keti. And na mwanamke mmoja akasema, Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba. Yes, verse 17 ndivyo inasema. Tuko pale sasa na ningependa sasa tuanze kufunguka nini? Macho. Tuanze kufunguka macho. Tuanze kufunguka macho. Labda ni wakati labda ulikuwa mdogo, kuna kwenye ulienda ukakaa kwa auntie usomee huko, anga ufanye huko. Unajua wazazi wako na hiyo mazoea sasa. Ukae huko, anga kwa fulani, ukae, ukae, ukae. Ni sawa, mko kwa nyumba. And by the way, hapa kanisani sisi tuko katika nyumba. Sisi ni wa familia moja. So hata hapa tuko pale sasa. Nafikiri kila mmoja wetu sasa amefunguka. Sasa wakiwa pale na wakakaa, wakakaa, wakaamua wapate watoto. Na ninaona wote walienda miezi 9. Maana of course mtoto akiwa kwa tumbo anakaa miezi 9, alafu anazaliwa. Alafu huyu mmoja mwenye anaongea hapa ndiye alipata mtoto akiwa wa kwanza. Nakumbuka watoto walikuwa vijana. Kiingereza yangu hiyo ingine Amplified ndivyo inasema. Mtoto alikuwa wa kijana. So kuna mwanamke mwenye alipata mtoto akiwa wa kwanza. Then after 2 days, siku ya tatu, ndivyo Kiingereza inaniambia, siku ya tatu huyu mwingine mwenzake akapata nini? Mtoto. So wote wawili wakawa in the house. Kukawa na watu wangapi? Thank you. Thank you. Hiyo iko sawa kabisa. Na kukuwa na baba yao hakuwa. Baba wa watoto ama mume wa hawa washerati hawakuwa. Sijui kama walikuwa wawili ama ni mmoja. Sijui, hiyo it is even not important. Mbora kila mmoja ako na mtoto, kila mmoja ako na mtoto. So nikiwa pale sasa mimi hata wakati huwa ninaota na mtoto, na kulingana na maandiko mtoto ni baraka. Nasema anje, kulingana na maandiko na kulingana na kidogo yenye nimefunuliwa kwamba nikiota na mtoto, maana hapa wengi wetu wananisumbua sana, niliota na mtoto anga nini nini, we ni baraka. Yeyote ile sasa ni venye kila mmoja wetu ataenda aji-examine aone ni mtoto wa aina gani. Basi wote wakapata watoto, kila mmoja wao. Mmoja alipata before the other one, lakini watoto wote walikuwa wa vijana. Na nafikiri, nasema ni kulingana na mimi na nikufikiri, maana walikuwa marafiki, labda walikuwa na nunua nguo the same, nguo zinafanana. Nasema ni kufikiri, nasema ni kufikiri, maana wengi wetu wanapokuwa marafiki sana, wanapotai kila kitu inakuwa the same. Ukiona walikuwa naishi pale nyumba moja, hawakuwa wanakosana, na wakikosana wanarudiana. So walikuwa wametai kabisa, walikuwa wametai, ndio maana nasema hivyo. Basi kukatokea challenge. Hata ikiwa walikuwa naishi pamoja, wamezaa, kila mmoja wao amezaa, tunaona ya kwamba usiku moja ukabadilisha urafiki, ukaua urafiki, ukaua unity, kukawa na disunity. Siku ngapi? Si mbili, ni siku. Nasema ni siku, usiku moja, utuku umwe ukini na maundu mo. Yes. Usiku moja, one night, I'm saying one night, ndio ilibadilisha kila kitu. Ehe. Usiku moja, nasema si siku, ni usiku, utuko. Huyu wa pili, tusomewe keti ili nisielezee sana. Nisielezee sana. Verse 17 twende.
7. Na mwanamke mmoja akasema, Ee Bwana wangu.
Kesi sasa.
Mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja. Nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani, isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Tuko hapo, ni hapo sasa. Nasema mambo na kupandishiwa mbara juu nilianza na kusema mtoto yeyote ukiona umeota na mtoto, unaona mtoto, hata kwa maandiko mtoto ni baraka. So ninaona wengi wetu hapa wameota wakiwa na watoto, na si ati kwa hivyo ni baraka. Bora tu uelewe na uulize mwenye alikupe mtoto ni baraka za aina gani. Lakini hawa tunasoma juu yao ni real children. Ni venye nimeileta kiroho kwa kiroho, maana wengi wetu hapa tunapigwa kwa mambo ya kiroho. Naona ya kwamba huyu mwanamke mwenye anaripotia mfalme, yeye ndiye alipata mtoto akiwa wa? Yes, soma vizuri. Ndiye alikuwa wa kwanza. After 2 days, siku ya tatu, huyu mwenzake naye akabarikiwa na mtoto. So wote wawili wakawa na utoto na usiku moja, nasema usiku moja, usiku moja ukabadilisha kila kitu. Huyu mwanamke wa pili akalalia mtoto wake na akakufa. Tuseme ni bahati mbaya, of course. Ukiona alikuwa amevumilia miezi hiyo 9, alikuwa ameamua kulea ama kukaa na mtoto ama kuwa na mtoto. So akalalia mtoto na akava. Akajua mimi ni nani. Hata ikiwa she's my friend, nitaamuka. Kwanza unajua ukiangalia uone amekufa, of course lazima ujipange vizuri. Akaamuka na Kiingereza hii, wacha kuna kitu nitafunza hapa nikisema mambo ya Kiingereza hii verse 20 nasema, and she arose at the midnight and took my son from beside me while thy handmaid slept, and laid it in her bosom, and laid her dead child in my bosom. Usiku wa nini? Midnight. Midnight na Kiswahili Kate? Ni usiku wa manane. Midnight. Haya sawa, mimi sijui Kiswahili kabisa. Akaondoka kati ya usiku. Nasikia hivyo. Usiku midnight. Allow me to nisaidie wachache wetu kuhusu mambo na midnight. Nasema ni kulingana na kidogo, na najua ya kwamba nitasaidia mtu nitoke nje kidogo. Haya mambo ya kubadilishiwa yalitendeka midnight. Jina la Yesu lipewe sifa. Ai wewe, nisalimie, nisalimie, haleluya, haleluya. Nasema midnight. Nirudi kidogo kwa maombi. Twende kwa pastor. Huwa ninauliza wenye wako karibu na mimi, pastor, unaomba saa ngapi? Na usifuate hii tu, unakuwa sincere. Patia kiti, twende kiti. Anjui anaomba saa ngapi? Ana masaa.
Saa 9.
9. Ruben, twende. Na ikiwa una masaa sema tu, si nataka kuwafunza kidogo kidogo yenye nimejua.
Masaa yote.
Masaa yote. Benson?
Saa 4.
Saa 4. Mama Jerry, karibia microphone kaidire. Unaomba saa ngapi before ulale? Niko nje kidogo nitarudi. Uhoyaga thaa cigana utakomete?
Nikienda kulala naomba kama ni saa 2, kama ni saa 3, alafu naamuka usiku naomba saa 8.
Saa 8. Muriuki? Muriuki ako hapo karibu na wewe. Karibia microphone Muriuki. Uhoyaga thaa cigana?
Saa 9 usiku.
Thank you very much. Turudishe microphone kwa Kate. Nafikiri hao wengine tuko na jibu. Nafikiri hao wengine si ni kweli?
Ithe tutihoyaga. Basi nataka kufunza kitu kidogo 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 kidogo. Ningependa sasa nitaambiwa na nani sasa? Nitaambiwa na nani? Ni nani mjasiri hapo? Natafuta mtu mjasiri sasa. Ninataka kuongea na Nicholas. Siku inaanza saa ngapi?
Siku inaanza saa 6 ya usiku.
Good. Thank you. Yeah, kwani uko yeah, sawa. Thank you. Inaanza saa 6. Basi tukiomba saa 9. Sisemi sipigi hiyo, tafadhali unielewe. Ni sawa sawa? Na tuendelee na kuwa. Ikiwa tunaomba saa 6 inakuwa aje? Tuko late na masaa ngapi? Jina la Yesu lipewe. Mimi sisemi tusiombe saa 9. Wewe mwenye kukachi hiyo ni sawa. Tunasonga naye. Lakini mimi ninaonelea sasa. Na sasa mimi ninaonelea ni maoni yangu. Nasema ni maoni yangu, kwa hivyo usinipige Paulo, hata Paulo alikuwa na maoni Yes, na anasema hapo ni yake.
yake.
Maoni yangu mimi ni kwamba hata ikiwa utaomba saa 9, okay, 9, ningependa uombe hata before saa Eni.
9.
Ikiwa wewe ni wa kuamka kuomba, omba hata before siku ianze. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Maana sasa ukiomba saa 9 haukuomba before, vitu zenye zimepangwa hapa ya siku hiyo already zitakuwa utaenda kung'ang'ana na anga yenye imekamatwa tayari. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nasema si mbaya, ninafunza mtu mwenye ataelewa, mwenye ataenenda nami ni sawa. Wewe ukitaka kuendelea na kuomba saa 9, ukumbuke hapa ni kung'ang'ana. Yes, jina la Yesu lipewe sifa. Na ninasema ni experience kidogo yenye nimepata na ufunuo, na nafurahia maana neno la Mungu lina confirm hivyo. Basi si vibaya kuomba saa 9, lakini ningependa kwanza hata ikiwa utaomba saa 9 uanze before siku ya
Ianze.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hata wale ambaye wanapanganga mambo ya anga, kesho itakuwa anje from saa 6 mpaka saa 7, hiyo ndio inakuwa wakati wameketi chini. Hiyo nduka tutaifanyia hivi kesho, huyo mtu tutamfanyia hivi kesho. Alafu hiyo siku wakati unaenda kuomba saa 9 ndio wanapasiwa out, enda sasa, enda sasa ufanye hivyo. So unakutana na wao already tayari ukikutana na wao already wamefi. Nafikiri nimesaidia mtu, hata nirudi kwa message yangu kidogo. Kwa message yangu naomba tu wale ambao tunaomba saa 9 tuende nyuma kidogo, tuombe hiyo na tuombe hiyo ingi. Yes. Jina la Yesu lipewe sifa. So huyu wa pili akalalia nani? Akalalia mtoto wake na akafa. Akajua hai, hapana, huyu si wangu. Niko pale kwa saa 6 sasa. Hii kazi yote yenye tunasikia hapa inafanywa saa 6. Yes, sasa anajua hapo katikati ndipo watu wanalala sana, na ndipo mambo vitu zinapandwa, ndipo kazi inagawa, inaharibiwa wakati ule. Basi akasema hapana, akaamuka kwanza lazima ajipange kama agent nao. Akaamuka akajua hapana, huyu mtoto sasa si wangu, ni wa huyu mwenye amelala. Akambadilishia, akabadilisha mtoto na akamweka mahali alikuwa. Hebu angalia hapo, nataka tuangalie ya kwamba alikuwa kwa nini kwa kifua. Akambadilisha, akampelekea ule wa kwanza mwenye alizaa akiwa wa kwanza pale pale kwa kifua, akachukua mwenye ako hai akaleta kwake. Na tusikii nguo zikibadilishwa, ni kumaanisha walikuwa na uniform. Yes, walikuwa na kitu common. So kulingana na mimi sasa, nasema ni kulingana na mimi tena, ya kwamba wale ambao tuko na common ideas, common gift, common visions, common kazi, tuko na kazi. Ati wewe ninafanya kazi hii na wewe unafanya kazi hii. Tuko Tuko na kazi. Nasema tuko na kazi. Ukiona kuna area inakaa ni kama tunafanana, tuko na kazi. Jina la Yesu lipewe sifa. Usijali nitaingilia hiyo ya kifo saa hii, lakini hiyo nafikiri ni wachache tu amegusa hiyo. Nasema tuko na kazi. Ikiwa wewe ni mhubiri kama mimi, ama ni mwimbaji kama mimi, ama wewe ni mkulima kama mimi, na tunalima almost vitu zenye zinafanana, hapa kuna ka? Yes. Jina la Yesu lipewe sifa. So na njia ingine, hii kesi sasa iko kwa mkubwa ikiripotiwa, na ndiye mfalme Suleimani ama Solomon. Anasikiza juu wakati ule aliamuka, ule mwenye alizaa akiwa wa kwanza aliamuka kunyonyesha mtoto, kubadilisha mtoto, akakuta ai, ninaona nini? Ni nini hii ninaona? Ninaona nini? Wacha tuende ili nisiongee mambo yangu. Verse 20. Tumesoma hiyo 20, 21.
21. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Thank you. Ni nini ilisaidia huyu mama? We anaripoti the case ni sawa. Hawa watoto kumbuka, hata watoto wa siku 2, 3, siku moja huwa anakaa kama wanafanana. Hata uwezi ukaelewa kabisa isipokuwa uwe very keen. Uwe very keen, uwezi ukajua kama alizaliwa leo ama alizaliwa jana. Very few. So huyu mama mwenye anaripoti hapa, mwenye alizaa akiwa kwanza, aliamka asubuhi kuendelea. Umeelewa? Kuendelea na Kenya alikuwa na? Yes, kuendelea. Anasema aliamka kuendelea kunyonyesha, kulea. Aliamka asubuhi kufungua kazi. Aliamka asubuhi atengenezee mume kitu. Aliamka asubuhi apeleke watoto shule. Aliamka asubuhi kama vile alikuwa amezoea hizo 2 days. Lakini akakuta hapa story imebadilika. Yes. Hapo kunasemekana ni stop. Hakuna kuendelea tena. Hakuna kuendelea tena. Anasema aliamuka. Ni kwa nini alilala saa 6? So watu wengi wenye they don't prepare themselves saa 6, wakiamka asubuhi wanakuta kumefanywa nini? Aya, njarageria ai. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Wakiamka kuomba saa 11 wanakuta nini?
Umefungwa.
Kanisa tusilale. Kitu ukisikia nikiimba unajuanga ni pastor ako hapo karibu.
Panda magugu kwako.
Pastor wacha kutembea sana. Kanisa tusilale.
Adui atafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako.
Nasema tusilale.
Adui atafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako.
Naomba tusimame, tusimame kidogo, tusimame kidogo wewe. Sijaleta hukumu yoyote mimi. Tusiimbe siku ile ya kuimba this time. Tunasimama tufanye nini? Tuangalie. Ni asubuhi gani hiyo uliamuka ukakuta haya, kumbe hata sitembei. Nikilala usiku
Nilikuwa natembea.
ni asubuhi gani? Labda hata ni kuna mtu alifanyiwa hivyo leo. Aliamuka akakuta hata maziwa ilimwagika. Aliamuka akakuta hiyo story mbaya, story mbaya, story mbaya ndio kukufa. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba tuketi. Usikubali kulala tafadhali, usikubali. Usikubali, afadhali usimame. Sitasikia vibaya ukisimama katikati ya ibada. Sina shida. Hapa sasa ndipo tunaenda climax. Ya kwamba ninafurahishwa na huyu mwanamke, ya kwamba sio kama wanawake wale wengine, kwamba hakuamka kuscream. Aliangalia vizuri. Wengine wakiamka waone mambo ni mabaya, wanaambia kila mtu. Wana scream, wanaanza kuleta judgment ya haraka. Akiamka aone mambo ni mabaya, huyu mwanamke aliangalia, ninaona nini?
Nafikiri si mature. Ni nini hii ninaona? Nafikiri alikuwa already angalia mtoto wake vizuri for those 2 days, akaona hapana, huyu si mtoto wangu. Na hiyo ndio inatusaidia na ndio inatukomboa, hiyo ndio inatuletea urejesho. Wakati utakapoketi ujiangalie, mimi nilikuwa nje jana, nilikuwa nje juzi, nilikuwa nje miaka 2 iliyopita. Na ndiye huyu mimi. Sio mimi. Ukubali na ukatae useme sio mimi. Jina la Yesu lipewe sifa. Na hiyo sio mwisho. Kusema sio mimi, hiyo sio mwisho. Lazima kuwe na process. Jina la Yesu lipewe sifa. So the process is here. Wakati alirealize ya kwamba na wacha nisiruke pale, nirudi tena, ya kwamba kazi yenye alifanya ya maana. Wakati alirealize ya kwamba mtoto si wake. Unajua shida yenye tuko nayo ni kwamba when you realize ya kwamba mimi this time siongozi nyimbo na neema ile nilikuwa nayo, unaendelea kupushi na hii na hiyo. Mbora wewe watu wanaimba, watu wanasikia nikihubiri, ninatumia hizi mbili maana mimi ni wa hizi. So si lolote ni kwangu. Aha. We unaamuka mbora tu unapata hata ikiwa ni 100 haina shida. Lakini kuna wakati ulikuwa unafungua unapata 100. Unashindanga hapo kusema, he, last week nakwambia kulikuwa na neema, this time kumekuwa na ukavu. Kikuyu inasema nini? Komete. Hiyo ndio language yenye tunasema, lakini haujui kama ni mtoto ameua. Anaweza ikawa anaitwa mtoto siku. Kuna siku yenye nilifunuliwa mambo ya mtu fulani, nikaambiwa mwambie mwaka huu ukianza Jehova. Nilimuona kwa mkono huu akiwa na watoto wawili na walikuwa vijana. Mtoto mmoja alikuwa anaitwa Victory, huyo mwingine alikuwa anaitwa Authority. Na akaambiwa hivi ya kwamba Mungu atamwangalia venye atatunza hawa watoto miezi ngapi. Akishindwa watachukuliwa. So lazima angand. Ikiwa ni kwa kutumia authority anatumia. Naye abarikiwe mwaka mzima ikiwa atakuwa mshindi. Nasema watoto ni baraka. Unaweza ukawa labda ulizaa mtoto ambaye anaitwa Viva. Sisemi majina yenye tunapeana, tuko kwa kiroho, that is. Tuko kwa upande wa kiroho. Na mlikuwa na mwenzako na akalia rais. Unajua kuna watu huwa anaona, hapana, huyu venye ako sasa ako na favor extra. Sio kama venye alikuwa mwaka uliopita. Ehe. Na kuna wakati nilikuwa hivyo. Wewe muuaji. Kuna wakati ni so unafikiri atafanya nini? Isipokuwa wewe amekombolewa, ataanza kukuonea
Wivu.
Na aanze kutafuta njia za kuua. Na ikiwa aliua wako, uchunge asikupandishie. Uchunge asibadilishe baraka za. Kwa nini hamnijibu sasa?
Zangu.
Ama tubadilishe hiyo nimalize?
Hapana.
Ama nimalize message? Mimi sijaleta hukumu kwenu, ni Mungu alinena nami. Sijaleta hukumu kwa yeyote, ni Mungu amenena nami ili kanisa turudi kwa position yetu.
Amen.
Ili as an individual urudi kwa position yako.
Amen.
Usiwe una operate na neema ya mtu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaona ya kwamba muuaji ndiye huyu ako hapa amepandilisha. Na ninataka tuelewe kabisa hizi vitu zinatendekanga saa 6. Itu si vitu za kubadilishwa zinatendeka saa ngapi?
Saa 6.
Saa usiku. So akapandilisha na akawa tu amelala. Akijua mtoto si wangu. In fact, how do you feel when you una operate na neema yenye si yako? When you unajua hakika mimi nimeua, nime exchange na ninaendelea. Hakuna mbinguni tunaenda hapo. Hapo hakuna mbinguni, na hata kwako wewe mwenyewe hautakuwa na furaha. Hautakuwa na amani. Mimi ninajua kuna watu wame exchange vitu za watu hapo, maana wako na uwezo wa kuexchange. Wengine wako na huo uwezo. Na nilimwambia kwamba kwa ndoto nikaona mtu fulani, siwezi nikataja ni nini, ya kwamba nikaona akiniambia chukua hii yangu, na mimi unipe yako.
Kabla haijafika kwangu nikasikia harufu. Nikamwambia hapana, sitaki, na ni Mungu tu, ni neema. Sitaki maana inanuka kama maroho ya kaburi. Na nikamrudishia. What if kulikuwa na kamlango tu ya kuchukua kama yenye niliwafunza Sunday. Mungu atusaidie. Jina la Yesu lipewe sifa. So ninasema ya kwamba huyu alikuwa amelala. Shida kubwa ni kulala. Shida kubwa ni kulala kiroho. Shida kubwa yenye tuko nayo ni kulala kiroho, kulala kimaombi. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ni kulala kimao. Hiyo ndiyo shida kubwa yenye tuko nayo. Ninataka tu reflect kidogo, examine yourself, jipeleleze, withuthurie, that is. Naomba sasa ulete message kwako, bado sijamaliza, nitamaliza. Asubuhi hiyo ukaamuka, ukaona nini? Kayawisi ningekuwa na mtu wa kunijibu. Hiyo asubuhi nikaona, kumbe hata kuna asubuhi unaweza kuamuka na ulikuwa na mume na mume alienda kitambo. Yes, ulikuwa na mke na mke alienda. Yes, alienda. Nasema niliambiwa enda uambie hizo vitu zingine zenye mlikuwa mnatendewa, hata sitairudia maana wengi hawakuwa. Nimesikia na zimeisha, lakini enda uambie this time watakuwa wanaombea na wanaoperate na mambo ya tamaa, tamaa. Nikaanza kusikia na nikaanza kuombea one by one. What if sasa somebody atamani fulani? Na nikasikia hao watu wako, there are 5 of them na ni agents na wako hapa. Ni akikutamani, anakutamani, kulala na wewe, ana travel in the spirit. Anachukua nguvu zako, anachukua nyota yako. Hawa ndio ninasema. Jina la Yesu lipewe sifa. So before ulale saa sita, before saa sita ifike, before ulale, naomba before saa sita unafunga kila mianya, unalipenti, unafunga kila mianya na unasema hata wale ambayo wamenitamani wasinione na wasinifikie katika jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya. Ninajua wakiingia tu karibu na kwenu wanaanza kuona moto, wanaanza kuona giza, hawataweza kuoperate na hizo vio zao, hawatakuwa na any contact, maana kuna mwanya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na I'm ministering. Wacha nirudi. Ninajua watu wamesumbuliwa sana wakiwa kwa ndoto na inakuwa reality. Hii haikuwa ndoto. Haikuwa ndoto. Na nikasikia mtu mwingine naye akasema ya kwamba mimi nimeshindwa na yeye na njia yoyote nitakuwa ninatumia physical. Si ni physical. Lakini most of us tunakamatiwa kwa spiritual. Maundu ma kiroho, kiroho in that is katika spiritual realm. Basi tunaona huyu anaripoti sasa, anaripoti kesi yake, anaendelea na kuripoti. Na mimi ninaona anaambia Suleimani mfalme, huyu mtoto mwenye ako hai ni wangu, maana nilimwangalia vizuri. What if wewe uliamuka na hukujiexamine au kurealize kuna kitu kilienda? Sasa hapo ndipo kuna challenge, si ni kweli? Uliamuka na ukaendelea. Yes. Ninasema wacha nihudumie wenye watu wa biashara ya kwamba ulikuwa umezoea every week unaweka ngiri 5, ngiri 2. Uliendelee, uendelee, uendelee, ifike mahali usima ndio wiki. Jina la Yesu lipewe sifa. Labda kuna mtu alichukua mtoto ama akabadilisha mtoto wako ama akaua. This time unaoperate na mtoto mwenye ameku. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah, hallelujah. Nasema hallelujah. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu msichana anatusaidia leo kenye tunastahili kufanya. Ukiamka asubuhi ama ukirealize ya kwamba mambo yangu yaendi venye ilikuwa, ndoa yangu imechange all of a sudden, mume wangu amebadilika tu, hakuwa hivyo. Mke wangu amebadilika, hakuwa hivyo. Na ulikuwa nikikumbuka miaka hiyo tulioana, nakwambia, lakini siku hii alafu si ni ule tule. Lazima kuwe kuna mtu alichukua kitu ndani yake, ama lazima kuwe kuna kwenye ako yeye venye alikuwa.
Maana hii ni mambo ya kiroho. Inaweza ikawa hata ni physical. Jina la Yesu lipewe sifa. So uko na mtu pale kwa nyumba na alienda kitambo. Haleluya.
Amen.
Aiya we, twambararia iboko. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbe unaweza ukawa na kazi ya mtu mwingine. Ndio maana unang'ang'ana hivyo. Maana wakati kazi yako ilienda au kurealize. Yes. Wewe unaendelea na kusema Wakikuyu, tunaendelea na kusema nyinyi si mimi. Ate niko nikomo tekomo ugaite komo akuja kauka.
Tiko.
Ni venye uko na mtoto wa mwenyewe.
Tiko.
Mtoto wako aliuawa ukabadilishiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi nasema huwa ninasema kenye ninasikia nikiambiwa niseme, na ninajua hapa katikati yetu lazima kukombolewe watu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Anaendelea na kuripoti. Mimi the key verse yangu siku ya leo ni hii ya 21, ya kwamba aliamuka akanjua. Hiyo ni very important. Naomba tu Jehova tupe neema ya kuwa tunajua ate kitu kimeenda. Na immediately before kipate mizizi, before huyu aanze kuona, before yakianze kujulikana ni fulani, before aanze kuoperate nayo, ni kuingia kwa mfalme mkuu Yesu. Jina la Yesu, tulipoti the matter. Mungu wangu unajua mimi vyenye nilivyo, si vyenye niko, venye nilikuwa sio venye niko. Unaelewa hata wewe. Muwe na dialogue na yeye. Mungu wetu ana masikio, anasikia. Mungu wetu anasikia, lakini shida ni kwamba tukirealize kitu kimeenda, tunakaa. Ujinga ingine tunafanya ni kulia, kutusi, kumomoko. Sasa unafanya nini? Unapatia na mtu huyo mwenye ameenda nayo nafasi ya kuon. Kuon ni gutwika kindu kiu nigia. Immediately Mungu atupe neema. Kikienda hivyo tu, Mungu atusaidie kuwa na macho ya kuona. Riu thingo ino ndira operate na neema yakwa. Lazima kuwe na kuna mtu ameipepa. Na tuko pale, turudi kwa Jehova Mungu wetu. Maana tuko mwaka wa restoration, turejeshewe tena. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ninafurahishwa na huyu mama, verse 21 nasema ndio the key verse, ya kwamba yeye aliangalia vizuri, hapana, huyu si mtoto wangu.
Amen.
Na usikubali kukaa venye Mungu hajapanga ukae. Usikubali. Usikubali. Mimi sipendi venye mnakaa na huzuni na ninampatia hope. Si at least ningekuwa na mtu ambaye anasema amen. Nkai.
Amen.
Hata ikiwa unaiona haina shida, it is not late. Tuko mwaka wa restoration.
Restoration.
Tuko mwaka?
Restoration.
Tuko mwaka wa restoration. Lakini ninaongea na wale ambaye labda waliamka asubuhi wakalia rais. Hata kwa ndoto wakaona imeenda, ama ukapewa nguo ya mtu na ukavaa. Yes, tunaitoa siku ya leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wengine wiki mzima, wengi walikuwa na nijaribu na kunipe pesa. Basi ate pesa yenye ate iko nini? 50, 100. Mbeleni walikuwa nakuja na kingoli. Nikitoka huku nikiwa nimeomba sana, fasting for many days. Hapo tu usisemi wapi, sorry. What? Hapo tu somewhere nikitokea hivi kwa rami, unakuta kamtu kana mwaga mate hivi, kana ngamu, kana niambia, tata, si unisaidie na kangoli. Amjui hiyo. Na ikiwa unjui kwa haraka unapea na umetoka kwa anga.
Napeana.
Umetoka wapi? Unafikiri amekamata nini? Ametoka wapi huyu mtu? Siku moja nikatoka Kibugu, tulikuwa nilikuwa na semina ya wahubiri. Nilikuwa nafunza huko. So nikitoka huko, hivyo tulifika hebu tukiwa tunangojea tukadilisi akina Ruben wakaenda pale posta, sisi wachache. Sijui tulikuwa na nani, nikaingia kwa matatu. So nikingojea injae, kijana mimi na hata si wasichana nakutanga na vijana wadogo sana this size. Sasa nikuite out of topic, lakini itasaidia mtu. Kamboi akaja akaniambia, auntie, auntie, ninunulie chai tu, na anaomba 10. Mimi nikakangalia nikaona ni kama kako na njaa, na nikasema nitakatest. Nikaambia kondakta hapo, enda ununue maziwa na keki. Akakuja nazo, akamwambia shika, kalipotea. Hakuchukua.
Tuangalie vizuri. Mimi nilienda na vitu za na sisi bila kujua tunapeana baraka zetu, especially wakati tumetoka kwa anga deep. Ndio tutakuta mtu ambaye anakwambia ni sisemi tusiwasaidie tafadhali. Sisemi. Si alikuwa anasema chai, nampeleka kwa hotel. Kwani hiyo ni nini? Mnunulie mkate. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ati unapeana. Na wewe nakwambia unateseka kifedha proper. Kila mara inaenda, kila mara inaenda. Maana wanaenda kuripoti wamekamata anga yako ya pesa. This time walikuwa wanajaribu 50 na mi.
Mia.
Jina la Yesu lipewe, ndio iko. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa niko out of topic. Ruben, wewe unanikumbusha nimetoka nje. Niweze kurudi. The mama na saka, mama ndiye ananisaidia ya kwamba alirealize. Na mimi kila mara nikiambiwa na wananiita auntie. Wananiita auntie, auntie tu niko na njaa. Ukiona huyo mpeleke mahali ya kule, usimpatie pesa yako. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ujue pesa zako zinaweza kuenda anytime ikiwa hauna discerning spirit, ikiwa umuelewi, ikiwa hujamuelewa kiroho.
Amen.
Yesu unaweza kufikiri ni njaa, lakini si njaa, kuna kitu anasema. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi tunasema mwanamke aliangalia asubuhi, nasema hapo hapo ndipo nina dwell kwamba hakuamka kuscream, hakuamka kutusi mwenzake, hakuamka kumuuliza, aliona hapana, huyu si wangu. Si tufike hapo. Naomba tufike hapo.
Amen.
Naomba tufike hapo.
Amen.
Wewe ambaye tutakuwa tunaangalia immediately na kusema huyu si ule mume wangu, huyu si ule mtoto wangu, lazima nifanye kitu kule juu mbinguni.
Amen. Amen.
Sisi tunaenda kwa Baba, hatuna mahali pengine kunaye anatutetea.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo akasema no, mara hiyo akatafuta mwenye kusikiza kesi. Tunamuona sasa kwa hii text anaripoti. Tukiwa tumelala, huyu mwenzangu hiyo story yote akaipeana. Naye mwenzake tutajua wale ambao wana kilu na kuexchange. Kukilu na kuexchange aje ya kwamba kila mara watakuwa nasema no hata ukisema ukweli. Kulingana na hii text. Nasema ni kulingana na the text, na tuangalie, tuanze kuangalia sasa. Sasa ukumbuke tunaangalia wale tuko nyumba moja na wao, wale tunafanya kazi na wao, wale tuko nyumba moja hii ya Kristo saa hii. Wale ambaye hakuna siku ataona mazuri yako. Hata ukiongea ukweli atakutoa mistake. Dream killers. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mtu ambaye anaona hii kitu yenye uko nayo umefaulu kuniliko. Hata mimi nilikuwa pale, mimi nikashindwa. These are various. Wale ambaye wamefail, watoto wamekufa, so wanajaribu kuexchange. Mfanane ama ukufe uishe. Hatutawachukia. Maana naye kuwachukia kulingana venye nimewafunza ni kufunga milango yako ya baraka.
Baraka.
Tutaishi na wao anje basi. Tutaishi na wao anje, maana tuko na wao. Labda wewe ukilala saa 6 yeye halali. Ama saa hizo ndizo anaamuka. Anaanza kusafiri. Anaanza kusafiri. Kwa hivyo ninaomba tuamuke kiroho, tuamuke kiroho, tuamuke
Kiroho.
Tutakapo realize ya kwamba vitu zetu zimeuawa already, ama zimeenda ama zimeexchangeiwa, immediately tunastahili kuingia kwa maombi, maana maombi ni communication to God.
God.
Tunaongea na Mungu wetu mfalme kupitia kwa maombi.
Amen.
Tumeambia mfalme, sikiza. Kuna wakati mimi nilikuwa ninaimba nikiwa kule Githure, msichana, watu wanapokea uponyaji. Ilienda wapi? Ilienda na nini? Na nani? Nafikiri ndani yako hapa anaweza kusunguza wale tulikuwa na wao, aone nani aliipepa. I mean, napeana example, sisemi hivyo unafikiri nilipeana ili ulete yako. Jina la Yesu. Hiyo na hiyo unaniambia ulikuwa ndio inatafutwa na Jehova leo. Maana you want to restore it. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio anataka kurejeza. Njia ya kurejeza, the process is one, you have to examine kabisa carefully. Si kupeleka kitu yenye you are not sure, ama unataka kuwa kama mtu fulani. Wewe be yourself.
Ujui cost yenye amepitia ili afike kwenye unaona. Ujui, na ungepewa nguo yake hautaweza hata. Kwa hivyo lazima you yourself. Na ukipewa kitu ukumbuke kuna watu walali. Kuna wengine hata wakipewa they are very careless. Na wakirealize hawana, wanang'ang'ana vile watachukua ya. Na ndiyo tunaishi na wao. Na tunaishi na wao tukiwapenda. Maana hiyo ndiyo kasi moja yenye wamepewa na Jehova, tuamke kiroho. Wasipokuwepo hao watu hatutakuwa tunaomba. Ukumbuke kuna ule wa kuanza akiwa wakwa, naye wa pili ni nani? Haya, najua tumeingia kwa mambo yetu, tuende kwa maandiko. Wa pili ni wa kukill. Wa pili ni wa?
Kuua.
Nasema wa pili ni wa nini?
Kuua.
Na kuji-exchange?
Exchange.
Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu naye hata mkipewa vitu zenye zinafanana, unajua ingine ni kama roho, hakika ni kama roho, hata sifanane, atashinda kuona yako ni mbaya, yako ni mbaya ama yako ni nzuri, so anatafuta njia ya kuua. Na sisi tutangand our babies na njia ya maombi, na njia, nasema na njia Tutawatunza na njia na kila mara unajiita mkutano, am I myself?
Maombi.
Mimi niko venye nilikuwa Sunday. Ukisikia umechange hii ingine, chunga. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ya kwamba ukisikia umechange somewhere, umechange somewhere na unajipeleleza, kuna mahali nimekosea.
Hallelujah.
Hai, kwani nilifanya nini? Ukisikia kuna changes, changes yenye ni mbaya, si changes zile ngudi, lazima uende kwa mfalme kwa haraka. Unajiita fasting kwa haraka, unaingia kwa fasting kwa haraka. Uambie mfalme, labda utaelewa. We mpatie the report, ataleta judgment. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mfalme akasikiza, akasikiza, akasikiza. Hiyo ndio ninaita sasa communication. Na ndio maombi sasa. Ehe, ehe, ehe. So akasema basi. Na huyu mama mwingine mwenye wa kuua anasema no, huyu mwenye ako hai ni wangu. Hawa ni wale ambaye ukiongea kitu tu wanakustop. Wana low your esteem proper, wanaiweka chini kukuonyesha hakuna kitu unajua. Wanakuambianga mambaya mambaya mambaya, na saa hiyo unajua uko upande wa ukweli. Hawa ndio watu tunaishi na wao, hawa ndio watu tunafanya kazi na wao, hawa ndio watu wenye tutaishi na wao hata kanisani. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi tunaona ya kwamba mfalme akasikiza, akasikiza, akasema na niletewa sword. Akasema ya kwamba na huyu mtoto mwenye ako hai apasuliwe mara, kila mtu aende na nusu ya ai. Huyu mwenye mtoto akasema afadhali niwe namuona na huyu. Mfalme akarealize huyu ndiye mwenye mtoto. Hiyo ndio the restoration.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na hivyo ndivyo Mungu wetu atafanya siku ya leo.
Amen.
Sasa watu atarejesha vitu zenye already zenye zimeexchangewa.
Amen.
Yes, ataturejezea tukiamini, tukimwambia yeye atasikia. Tusipomwambia basi tutakuwa tunaishi na vitu zenye si zetu. Yes, na sitatutesa. Tutateseka tusipomwambia, tusipoingia kwa maombi kumwambia, tusipoona kwa haraka basi before tufike kwa kujua kama leo tutakuwa tumeteseka. Maana tutakuwa tunaoperate na vitu za wenyewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi Mungu wetu ni mwaminifu, ametuita kwa maombi leo na anatukumbusha ya kwamba before saa 6 unajipanga sawa sawa. Kabla waja kupangia, already unaongea na mfalme mwenye ako juu yao. Na unafunga kila mianya. Unaambia Mungu, unajua watakuja kupanga. Wewe ni Mungu na unanijua, naomba unilinde na ulinde mtoto wangu. Hata ikiwa ni mtoto physical. Maana watoto wengi wetu, wengi wenye tumezaa hawajui kuomba. Wanalala tu. Unastukia kuona mtoto akikimbia kukonjoa nje na ako kwa ndoto. Ama anakupiga usiku na ako kwa ndoto, vile amekimbizwa hata wewe mwenyewe. Basi ni sisi tutaamuka kimaombi, na ninajua Kristo mwenyewe ataturejeshea kenye kilikuwa ni chetu. Tutarejeshwa kwa the original state siku ya leo. Naomba tusimame.
Tusimame, tusimame, tusimame. Verse 21 inasema nini? This lady mwenye alikuwa na ripoti aka examine well. Tuwe na wakati huo wa kuangalia, angalia uko wapi? Kenye uko nacho saa hii ni chako? Eh? We usinijibu, utaambia baba, maana tunaenda kuongea na baba. Mke wako mwenye uko naye saa hii ni ule ule ule. Unaweza, ikiwa una macho ya kiroho, unaweza kuona ni ule. Ni kitu kinaendanga, tuseme ni commitment, upendo inaenda, lakini unaacha tu na ye, lakini unaikuta iko elsewhere. Kazi yenye uko nayo saa hii iko venye ilikuwa. Commitment yako kwa Mungu iko venye ilikuwa. Labda ilichukuliwa kitambo. Siku moja tukiombea mtu hapa usiku, nikauliza Mungu kwa nini Abisi, nikauliza mambo machache, najua wataona hii ni video, so pengine itaficha. Mungu akaniambia ende mwambie mimi Jehova sijaona commitment yake. Commitment ni hiyo jambo ya kujitolea venye alikuwa mbeleni. Hiyo ndiyo alikuwa na akisiwa nayo. So alikuwa na huyo mwana mtoto alikuwa anaitwa commitment. Ikachukuliwa. Inaweza ikachukuliwa ni mwenye tu mko naye, mwenye mnafanya kazi na yeye, mwenye mnaishi na yeye, mwenye mnaongea na yeye sana. Na ingine senya, nimekumbuka ingine. Zingine zinachukuliangwa ukienda nje ya ndoa na ufanye sex. Mtu mmoja akaniambia ya kwamba nikifanya sex na mtu fulani, na akaniambia ni nani, nitachukua nguvu zake, utajiri wake na nyota yake. Unafikiri ni ngapi zimeenda? Simienda, silienda na sikaenda, sikapelekewa mwingine. Nasema ni kulala na yeye, kufanya mapenzi na uko nje ya ndoa. Tunajiita mkutano, angalia vizuri, niko karibu kumaliza. This woman ali examine well carefully, ndivyo Biblia inasema keti carefully, ai mtoto siwa mpaka tutakapofika hapo ndipo sasa tutaanza kuililia Jehova. Tuende kwa uchungu tukililia Jehova, tumwambie hapana, mrudishe venye alikuwa, nirudishe venye nilikuwa. Unaweza, unaweza Yesu. Yesu wewe unaweza. Unaweza Yesu, unaweza mfalme. Jite mkutano, nasema ujite mkutano, niko karibu kuomba. Uko wapi? Ninakuuliza uko wapi? Sijui kama umejiona. Umejiona. Sijui kama una operate na neema ya mtu. Sijui kama kazi yenye uko nayo ni yako. Labda yako ilienda kitambo. Tupewe chorus moja. Chorus moja kwa kifupi. Chorus moja kwa kifupi. Kwa kifupi. Sasa waimbaji wako wapi? Unaona sasa kuna mtu hajielewi. Ama imeenda.
Yes. Hallelujah.
Unaachwa wapi akitoka? Ataimba peke yake. Aya, unastahili kuwa hapa. Kwani unataka imbe peke yake?
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Uko wapi? Uko wapi?
Mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Mungu, tumekuja mbele zako,